Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli niliwaambia wa viongozi wetu ndani ya Mombasa ama ndani ya Pwani hawana ajenda yoyote na watu wao, hawana, kwa sababu walikaa na Rais William Ruto wakasema watanunua ardhi, alafu hao hao wakazunguka wakasema hakuna mtu atakayebomolewa nyumba yake. Sadakta wabunge nyinyi. Alafu tukamuona Mheshimiwa Bedzimba juu juu ya Kadamnase mbele ya kina Kibadi akisema hakuna mtu atakayevunjiwa. Bwana Bedzimba na ndugu yangu Kibadi, kauli hii Kibadi uipate. Sasa huyu Bedzimba, ule mzee alipovunjiwa huko Junda, Bedzimba yuko wapi? Na alizungumza kwa kauli yake, ukiwa karibu wewe Kibadi, kwamba hakutakuwa na mtu bomozi wowote wa nyumba. Leo mzee avunjiwa nyumba yake, Kibadi kimya, Bedzimba kimya. Sasa nyinyi Kibadi mwafanyia wananchi biashara na Bedzimba, hii haiwezekani bosi. Ndio tukawaambia viongozi hao wastahili wasafishwe kina Bedzimba. Mimi nimewambia kwa kijana aitwa Anwar ndani ya Kisauni, huyu ndiye atakayekomboa Kisauni Anwari, lakini Bedzimba failure Kibadi. Leo mzee wa watu wabomolewa nyumba, Kibadi, Bedzimba yuko wapi? Na kauli yake uko nayo wewe ya Bedzimba kwamba hakutakuwa na ubomozi wowote wa nyumba. Leo wazee wabomolewa ndani ya Junda, Kibadi kimya, Bedzimba kimya. Sasa mumepata fursa ya kumtoa Bedzimba, mumweke ndugu yetu Anwar ndani ya Kisauni. Huu ni uchungu bosi Kibadi. Kama kiongozi mwenyewe mazungumzo yake anayoyazungumza double standard ya urongo, alafu mumchagua huyo huyo double standard. Jamani, nyi kweli mna imani Bedzimba, kweli una imani na watu wako kweli, ama nkuchezesha wenzako fugo? Na ukisimama tu wewe haja yako ni Ali Hassan Joho, lakini ajenda ya watu wako huna, huna Bedzimba. Kwa hiyo mimi nawaambia ndugu zangu wa Kisauni, kijana Anwar ni mchapakazi na kijana mwenye imani kushinda Bedzimba. Anwar ana imani kushinda Bedzimba. Leo mzee wa watu anabomolewa nyumba, Bedzimba hata huna habari, wavuta misono. Alafu ndani ya Mombasa tuna waziri wa ardhi, ndio nikawambia Amadou bado ulikuwa hajakuwa. Kwa nini kile kitengo cha ardhi wangempatia ndugu yetu Shamsani kama waziri wa ardhi? Mungempatia Shamsani kama waziri wa ardhi. Amadou bado kama watu wanabomolewa hata kwenda pale kulia na wao, Amadou akimbia. Jamani, huu ni waziri wa sehemu gani Amadou? Wa majengo. Amadou ni waziri wa majengo, si waziri wa Mombasa County. Waziri wa majengo ndio Amadou. Leo watu wanavunjiwa, Amadou watu wa habari yao hatimiliki ziko wapi? Mumetoa 50 million za ardhi fund. Sasa si mngenunua hiyo ardhi 50 million nafikiri zimeenda wapi? Tena mwatenga 30 million za ardhi fund ziko wapi? Ndio nikakwambia Amadou, hiyo docket ilikuwa stahili apatiwe ndugu yetu Shamsani, Nagibu Shamsani. Wewe haikufai bado. Masuala ya ardhi ya Madoo bado wewe yatakusumbua. Mpatie Nagibu Shamsani. Sasa wazee wabomolewa, waziri wa ardhi Mombasa County hayuko, basi ondoa department ya ardhi na Mombasa. Mheshimiwa Governor, weka tushughulikiwe na serikali kuu. Huu ni uchungu mkubwa sana bosi. Nyinyi ni viongozi wa kucheza madisco. Amadou, wewe ni kiongozi wa kucheza disco. Leo watu wako wanabomolewa Junda. Amadou, umvamiwa ni myeusi huoni. Senator Faki, tunahitaji press conference yako kuhusu masala ya Junda. Mlituambia hakuna mtu atakayebomolewa. Senator Faki. Bedzimba, wapi mheshimiwa governor? Leo nyinyi mfanyia watu wenu biashara yale yale masala Raila bado mwaregelea yale yale. Kitu chengine ndugu zanguni, kuna mbiu kila mahali inazunguka, lakini ndugu zanguni watu wanatatizika sana ndani ya Mombasa. Oh, Ruto alituregeshea poti Kwani Ruto hakufanya kazi na Uhuru? Ruto alikuwa wakati wa Uhuru kama makamu wa rais. Aliyemwambia Joho kwamba hukusoma maji yatabaki hapa, ndio alikuwa, si Ruto hakumwambia Joho hivyo? Leo Ruto KPA anaigawanya kama papa. Nisikizeni kwa makini. William Ruto rais wa nchi, KPA imegawanya kama vipande vya papa. Na zile nafasi hakuna mpana aliyopewa ni mmoja, huyo ambaye anazunguka asema atatafutia watu kazi. Huyo anayesema atafutia auliza watu madigirii kazi, huyu anaingia poti kama nyumbani. Sasa na zile nafasi za kazi na KPA, wale walioajiriwa permanent huenda pia wakakosa kazi. Nawaambia kweli, wale walioajiriwa permanent and pensionable KPA huenda wakakosa kazi, kwa sababu KPA ishagawanywa pande pande. Wenye mji Mombasa ndio wanaotawala ndani ya KPA. Wenye mji Mombasa ndio wanaotawala, alafu anazunguka anakwambia wewe vijana, nataka vijana andike kazi. Una kampuni ngapi wewe? Wewe una kampuni ngapi ambazo tajiri watu wa Mombasa kazi? Alafu ajabu wenyeji mwatumaliza. Oh, sijui nani umpata digrii gani? Mimi ndugu zanguni, mimi niliwaambia toka ugatuzi uanze, wakazi wa Mombasa hawana salama, wenyeji hawana salama, na hawa jamaa wana malengo yao ya kisiasa kumaliza wenye mji hapa Mombasa. Kwa hivyo ndugu yangu, wewe unaisema kwa watafuta vijana kazi, mbona kina Ali hatuoni, kina Omari hatuoni, eh? Alafu wazunguka wajipiga debe, oh, mimi Alasan Joho anipata 50,000 50,000, mbona hutupatii sisi tukajiendeleza kimaisha biashara? Yo, watumaliza boss, watumaliza na hasira mimi, watumaliza vijana hapa wanavuta mabangi maunga, wewe wazunguka watuonyesha ngonjera boss. KPA nawaambia ndugu zangu, ni tutakujalia. Tulikuwa tumemchukia Uhuru kwa KPA kuipeleka wapi Naivasha. Huyu ambaye yuko sasa madarakani, huyu ambaye yuko madarakani yuaigawanya KPA kama papa na hapeani wenyeji. Aliyepata nafasi hizi KPA ni huyu anaisema kwamba vijana atawapa kazi. Huyu anayesema vijana atawapa kazi ndio anaitoa hizi nafasi. Kitu cha mwisho namwambia Boy Scout. Boy Scout, nimepata klipu yako wasema ndani ya Mvita hakuna haja ya shule. Shule ina haja. Primary weka secondary ndani. Elimu hiyo huna wewe Boy Scout. Lakini leo kituambia oh, watu kwenye mitandao angalia Omari Mwinyi alivyojenga ndani ya primary kuna secondary. Wewe wajua kwenda kula mabiriani? Elimu hii una baka utafute kina profesa ndo akupe na kupaka mashule rangi, lakini kuendeleza jamii na vijana elimu wewe huna boss. Kwa hiyo Boy Scout ukijua wazungumza, jua wazungumza nini. Leo usiseme ati Mvita hakuna nafasi, iko nafasi ya kujenga secondary. Wacha kutoa kwa dawa na Mvita. Leo vijana wanapata shida Mvita boss. Angalia Old Town kuchafu na ni kwenu Old Town. Kwanuka. Ndugu zanguni, hawa si wabunge boss. Hawa ni watu wa kucheza kirumbizi kina Machele. Boy Scout ni mtu wa kucheza kirumbizi. Lakini si mtenda kazi. Hapana. Pana. Kitu cha mwisho ndugu zanguni, mimi nawaambia wakazi wa Mombasa, lazima safari hii tusafishe register hii, tusafishe. Kama viongozi ndio hao akina Bezimba, tusafishe. Tuwekeni ndugu zetu Anwar. Mvita. Mvita, hebu tusafisheni. Ndugu zanguni, mimi nasikitika sana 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 na ndugu yangu spika anapozungumza masala tofauti, mimi nashangaa. Mimi niliwaambia spika ndiye sasa anafedheka spika, kwa sababu ma MCAs tuliwaambia walikuwa hawapitishi miswada, ndipo kaona pale KFA drainage zinapasuka, walikuwa fikiria mheshimiwa gavana atatoa pesa yake atengeze pale, lakini kuona raia kwenye social media wanaonyesha uchafu wa kaunti ya Mombasa, ndipo wamesign. Sasa umeona kazi ya Mheshimiwa Adan Manyala KFA, umeona kazi ati oh, MCA wetu Ahmadi Nyundo. Ahmadi Nyundo afanye nini na yeye huyo sabotage Ahmadi Nyundo?
Hii ni haya Ahmed Nyundo kusikia msukumo wa wananchi. Wananchi wa KFA wanalipa ushuru yale maduka na wale kwa hawataki kusaini waona watamwaibisha mheshimiwa gavana. Mimi niliwaambia hawa ma MCA watakana wote ndio nyumbani, si viongozi. Na yote matatizo ni Harub Khatri mwenye kutuletea matatizo ndani ya Mombasa County. Kwa sababu huwezi kusabotage gavana kwa miradi ya raia. Wewe uliwekwa pale ili utetee raia. Alafu wewe unaniambia speaker, oh yes kazi yangu. Alafu juzi waambia ma MCA wapitishe miswada haraka haraka. Wewe speaker. Kwa hivyo jamani, Mombasa tutapata tabu sisi watu indignity. Tutapata shida kama uongozi wa speaker ni Harub Khatri. Tutapata shida sana Mombasa. Na hii aibu mimi nawaambia si ya gavana. Speaker ndiye mwenye aibu hii, maji nini yeye Harubu. Kwa sababu tuliona matatizo ya maji tukiwaita mawaziri. Mawaziri wa afya Biswabaha. Tuliwaambia masala ya SHA nini, Harubu alizungumza nini? Ati yuenda muhoji Swabaha bunge. Na wewe ndio mwenye kuleta matatizo Harubu. Wewe wa create matatizo alafu ajidai waondosha matatizo Harubu. Wallahi sisi twamwachia Mungu bosi. Mombasa twamwachia Mungu. Shukran sana.